Kila nafsi itaonja kifo, sio kila nafsi itakufa Waislamu, la, itaonja kifo. Kuna siri gani ya kuonja? Ukiwa na njaa ukaonja chakula, je, njaa inaondoka baada ya kuwa umeshaonja? Njaa imebakia pale pale. Na kila nafsi iliyokuwa na uhai itaonja kifo, bimaana uhai wake hautaondoka. Utakufa uondoke katika nyumba fulani uende kwa nyumba nyingine na maisha mengine. Pia huko kuna kuishi, kama vile duniani tunaishi na huko pia tutaishi, lakini hali ni tofauti. Huko ni sehemu ambayo kwamba malipo yanaanza, ima amali yako itakuliwaza au amali yako itakuadhibu, lakini ni lazima tuwe katika hizi hali mbili. Yoyote ambayo kwamba atakuwa mbali na moto, bila shaka atakuwa karibu na pepo, na mtu huyu ndo amefaulu pakubwa. Aliyefaulu ni yule ambao kwamba zuhzia ani nar wa udkhila aljanna, amewekwa mbali na moto na akaingizwa peponi. Sasa je, sisi tukiondoka hapa duniani pia tunatarajia tutafaulu? Kila mmoja yuaijua nafsi yake, bali linsanu ala nafsihi basira, kila mmoja yuifahamu nafsi yake. Hakuna ambaye kwamba ataishi milele. Aliyepatiwa umri mrefu wa kuishi ni Nuh alayhi salatu wassalam. Lakini je, maisha aliyoishi duniani na maisha ambayo kwamba saa hizi uko kaburini ni maisha gani ambayo kwamba ameishi marefu, duniani au kaburini? Hii ni ishara tosha. Ishi utakavyoishi, lakini tuko na guarantee maisha ya kaburini ni marefu kushinda ya duniani. Maisha ya kaburini ni marefu kushinda ya duniani. Wewe enda mbio ujenge nyumba utakavyoijenga nzuri itakavyokuwa, lakini hautaishi ndani yake muda mrefu, ni muda mfupi. Je, lile kaburi ambalo kwamba utaishi ndani yake muda mrefu umefikiria kulijenga? Je, ile nyumba ambayo kwamba utaishi peke yako, mpaka lini tutaifikiria kuiandaa nyumba hiyo? Mpaka lini tutazinduka tupate hasara mara mbili? Tusighafilike tukapata hasara mara mbili.